Rika. Jele sete mae.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Litoko semerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masanda rabose.
haufanani na kitu,
Oria takaya manda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mtuliza bahari.
Inakuwaje Yesu anasema mkuu wa ulimwengu waja? Kwa nini Yesu hakuwa mkuu wa ulimwengu? Huo ukuu wa ulimwengu, fahari yote ambayo ni utajiri, hii ikiwepo pamoja na madini na vitu vya thamani vyote ambavyo nasoma kwenye Mwanzo ile sura ya pili, vyote vilikuwepo kwenye bustani ya Edeni na alipewa Adamu, vyote hivyo vikauzwa kwenye mikono ya adui. Kwa hiyo shetani akawa mungu wa dunia. Kwa hiyo shetani akawa mtawala wa dunia. Kwa hiyo kule kutenda dhambi kulisababisha, licha ya nafasi, lakini vile ambavyo viliwekwa kwenye mikono yake vyote vikaondoka kwenye mikono yake. Vyote vikaondoka kwenye mikono yake. Lakini jambo la jingine ambalo lilitokea wakati wa dhambi ile ambayo ilifanyika, maandiko yanasema ya kwamba Adamu, Mungu alipokuja kuuliza Adamu, kwa nini umekula matunda ya mti ambayo nalikwambia usile? Adamu akasema, ni huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa hayo matunda nami nikala. Huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenishawishi, ndiye aliyenirubuni, ndiye aliyesababisha, ama yeye ndio chanzo cha mimi kula matunda, ama mimi kufanya dhambi hiyo ya kula matunda ambayo wewe ulisema tusile. Kile kitendo cha kusema huyo mwanamke inaonyesha ya kwamba tayari kuna uharibifu ama shida iliingia kwenye eneo la mahusiano kati ya Adamu na nani? Na mke wake. Kati ya Adamu na mke wake, au kati ya mtu. Okay, nisikilize. Kwa nini ninasema shida iliingia hapo? Kwa sababu kumbuka ya kwamba ile dhambi sio tu ilisababisha hapo, ilisababisha mpaka ardhi ikachanganyikiwa, ama mfumo wa uzalishaji wa ardhi ukaharibika. Ndio maana nikasema na rutuba ikaondoka kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi pia ikaanza kuzaa miiba, michongoma, mbigiri na vitu vya namna hiyo, ambao kwenye uumbaji wa Mungu, Mungu hakukusudia ardhi itoe miiba. Kwa hiyo ilikuwa ni matokeo ya ile dhambi ambayo ilikuwa imefanywa, kwa hiyo ikaleta hayo madhara yote ambayo unayaona hapo. Madhara yote ambayo unayaona hapo, ardhi ikaanza kuzaa michongoma. Lakini kila ambaye alikuwa sasa amepewa, hata Kaini ambaye alipewa kuilima ardhi, alipoingia kuilima ardhi, ardhi iliharibu maisha ya Kaini. Kwa nini? Kwa sababu ya ule mfumo ambao ulibadilishwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay, ngoja nirudi hapo nyuma. Ninaposema mahusiano yaliharibika, hii inamaanisha nini? Kumbuka, Mungu alimuumba mtu ambaye kwa sura na kwa mfano wake. Hapa nisikilize kwa makini zaidi. Mungu alimuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Na huyu mtu ambaye aliumbwa na Mungu, tulimwangalia maana ya mtu ni nani? Mtu ni nani? Ni watu hamkuwepo juzi. Mtu ni nani? Mtu ni neno la jumla la mwanamke na mwanaume.
Hao wawili waliitwa nani? Waliitwa mtu. Yaani mwanamke na mwanaume walipounganishwa au wawili wakaitwa mtu. Wakaitwa nani? Mtu. Yani hivi. Yani hivi. Hii hapa. Hii inaitwa speaker. Sawa eh? Mnanielewa? Hii speaker. Hii speaker ukienda kununua, ama hii hapa ama hiyo hapo, ukienda kununua utaikuta hivi, utauziwa hii speaker labda shilingi milioni 1. Lakini hii speaker ambayo utauziwa shilingi milioni 1, kuna vitu viwili ambavyo vipo ndani yake. Vitu hivi viwili, kuna hiyo speaker yenyewe ambayo ndio hizi huku ndani, unaona? Hizi ndio speaker zenyewe, lakini kuna nini? Kuna ili box. Kwa hiyo ukienda utapewa speaker hivi. Ukienda hapa nataka speaker ya namna hii, labda utauziwa hii hapa ni speaker. Lakini una uwezo wa kutoa speaker ndani, sawa eh? Alafu likabaki nini? Likabaki lo box, sawa eh? Lakini ukirudisha speaker hizo ndani ama ukienda kununua, utapewa vyote hivi vinakamilisha kusema ya kwamba hii nimenunua nini? Speaker. Sawa eh? Mnanielewa? Mnanielewa? Okay. Kwa hiyo mtu ni kama hivi speaker. Alafu huku nje tunamsema ni mwanamume. Alafu huko ndani ni nani? Mwanamke. Kwa hiyo kwa jumla yote tunaweza tukaita nini? Speaker. Kwa hiyo mtu ni mwanamume na mwanamke anaitwa mtu. Ndio maana alipoumba mwanaume aliitwa nani mwanaume? Aliitwa Adamu. Mwanamke akaitwa nani? Akaitwa Adamu. Walipoumbwa huyo mtu. Sasa sikiliza, sikiliza. Dhambi ilipoingia ilisababisha ule mwingiliano wa mtu ambaye ni kamili. Kwa sababu huyu mtu kamili maana yake atazungumza kama lugha hii moja wakiwa kamili. Yani mwanamke atakachosema mwanamke ndicho kilichoko ndani ya mwanaume, atakachosema mwanaume ndicho kilichoko ndani ya nani? Ya mwanamke. Mnanielewa? Yani watakuwa na lugha hii kama ipi? Kama ambao unaisoma hapa ya kwamba Mungu hapa kwenye Mwanzo, Mungu akaumba wanyama wote, alafu akasema hivi, akamletea Adamu ili awape nini? Majina. Mungu alikuwa anataka aone, je, roho yake Mungu iko ndani ya nani? Iko ndani ya huyo mwanadamu aliyopuliziwa pumzi, ili aone atawaita. Adamu akaanza kuita simba. Alipomwona akasema huyu ni simba. Aliposema simba, ndani ya moyo wa Mungu, Mungu alikuwa anasema nini? Simba. Akasema huyu tembo, ndani ya moyo wa Mungu amesema ni nani? Kwa hiyo akasema kama nani? Kama Mungu. Kwa hiyo ndani ya Adamu na ndani ya, yani ndani ya Adamu sasa, ndani ya huyu mtu, mwanamke alikuwa ana kauli moja na mwanaume alikuwa na kauli moja. Alikuwa na kauli moja. Kwa hiyo ile dhambi ilipoingia ikasababisha utengano. Kwa hiyo mwanamume sasa, mtu akatengwa. Mtu akatengwa. Kwa hiyo wakapatikana watu wawili sasa, ambao watu hao wawili au wakatenganishwa. Ndio maana leo tunaizungumza sasa hawa watu ili wawe mwili mmoja wanapofungishwa ndoa ama wanapofunga ndoa, ambao ndoa ili iwe kamili lazima nafsi, Ziungane. Hebu sema nafsi. Nafsi lazima iungane, roho ya mtu lazima iungane, na mwili wa mtu lazima iungane. Vitu vingapi? Vitatu. Hivyo vinakamilisha nini? Vinakamilisha ndoa. Sasa lile neno linasema ya kwamba si wawili tena ila mwili. Sasa hiyo si wawili tena ila mwili mmoja, maana yake tena huyu mwanamke arudi ndani ya mwanaume, ili cha mwanaume chiwe cha nani? Cha mwanamke, ili Mungu akisema na ndani yao anakuwa anasema na mtu huyu mmoja. Kwa hiyo hiyo kitu ndio kilitokezea hapo, kikagawanyika. Kwa hiyo tukawa tuna watu sasa, watu wawili ambao kila mmoja ana fikra zake, kila mmoja ana matakwa yake, kila mmoja ana kitu chake, kila mmoja. Kwa hiyo ikatokezea shida kuanzia hapo kwenye bustani ya Edeni, kuanzia hapo kwenye fikra zikaharibika na kila kitu kikaharibika. Kwa hiyo ili uweze tena kurudisha ule uhai wa mwanamume na mwanamke arudi kuwa mtu, ndio ikawa mchakato. Hiyo shida ikaanzia hapo, kurudisha awe nani? Awe mtu. Shida inaanzia hapo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Isitoshe, haya kilichotokezea ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo wa Adamu, yule mama alitoka ndani ya moyo wake. Ndio maana akasema ni huyu nani? Mwanamke uliyenipa amenisababishia nikala ya matunda. Maana yake usema ni huyu tayari ndani ya moyo amefanya nini? Ametoka. Nawaambia hivi, hakuna anguko baya ama kuvurugika ama kuvunjika kwa ndoa kama mtu kuondoka kwenye moyo. Kuna kuondoka kwa jinsi mbili. Kuna ndoa ama kuna mtu anaondoka kwa jinsi ya mwili. Wana separate mwilini, wanatengana mwilini, wanaachana mwilini. Lakini kuna ya pili ambaye anaondoka ndani ya moyo, anabaki kwenye mwili. Kwa hiyo ndani ya Adamu ama ndani ya mahusiano hayo, mmoja aliondoka, yani akaondoka ndani ya nini? Ndani ya mwenzake. Kwa hiyo ndani ya moyo ameondoka. Na watu wengi, ndoa nyingi ziko hivyo, mwilini zipo, ndani hakuna. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na kurudisha mchakato mgumu kwenye ulimwengu wa roho. Okay, nimezungumza kitu kigumu hapo. Nimesema hivi, ndoa. Ndoa. Hebu sema ndoa. Rudia tena. Ndoa licha ya kwamba ni agano, lakini ni kitu ambacho kinaunganishwa na vitu vitatu ili ndoa iwe nini? Iwe kamili. Vitu vitatu vipi? Nimesema lazima nafsi iunganishwe na nafsi, mwili uunganishwe na mwili, na roho iunganishwe na nini? Na roho. Hii hapo inaitwa ndoa. Hapo inaitwa nini? Ndoa. Sasa inaunganishwaje? Kanisani tunafungishiwaga ndoa, sawa? Mchungaji anasema umemkubali huyu mama nanili, mfunue hebu tumuone. Umemfunua huyo, ndio yeye. Haya, inaunganishwa kwamba umemkubali, hivi na inakuwa imefanya nini? Imeshafunga. Mnaambiwa tayari alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Nini kimeunganishwa? Nini kimeunganishwa? Bwana Yesu atusaidie. Ngoja. Kinachokuwa kimeunganishwa ni nini? Ni mwili, roho au nafsi? Wengine anasema zote, Lingine anasema nafsi, lingine anasema mwili. Sasa sikiliza. Kinachounganisha roho ni neno. Sawa eh? Neno. Maneno haya ninayowaambia ni roho. Sawa? Kwa kinachounganisha roho ni neno. Kinachounganisha mwili ni mwili. Kinachounganisha nafsi ni damu. Ndio maana anasema nami nimewapa hiyo damu kwenye madhabahu inena iletayo nini? Upatanisho kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nafsi. Ndio maana kibibilia. Hebu sema kibibilia. Rudia tena. Rudia tena. Ni lazima mwanamume ajitunze na mwanamke ajitunze, ama msichana ajitunze wanawali wake, ambao kwa ajili ya eneo moja la kuunganisha nini? Kuunganisha nafsi. Kuunganisha nafsi. Kuunganisha nafsi. Kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba ni ile damu ambao leo tungesema damu ya Kristo inaunganisha. Mwambie jirani yako damu ya Kristo. Ajifariji hivyo hivyo. Mwambie tena damu ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Biblia sio hiyo damu katika Agano la Kale. Ni kitu kingine. Haleluya. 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 Madhara yake ni nini? Madhara yake ni nini? Sasa fikiri kwenye Biblia, kwa nini maandiko inapoenda kuhusiana na makuhani, Biblia ya kwamba mtu yoyote ambaye ni kuhani au ni watumishi asije akamuoa mwanamke ambaye sio bikira. Lakini pia sio hivyo, tunasema ya kwamba hata mwanamke labda aoe mwanamke aliyeachwa, aliyefiwa na mume ambaye ni nani? Huyo mwanaume alikuwa kuhani. Kwa nini? Kuna mtu anasema mtumishi, sasa unatuharibia hapa. Damu ya Yesu ipo. Bwana Yesu atusaidie. Damu ya Yesu ipo. Lakini hilo ndilo neno la Kristo ili kuleta upatanisho ama ili ndoa iweze kusimama kikamilifu. Sasa leo Yesu najua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Utakuta ndoa imefungwa Moshono, nafsi ya mwanaume iko Longido. Ndoa imefungwa Moshono, nafsi ya mwanamke iko Dar es Salaam. Shida tupu. Hamwezi mkatembea pamoja. Hamwezi mkawaza pamoja. Wakati wewe unawaza kumtafuta Mungu aliye hai, mwenzako anawaza kutafuta uchawi. Wakati wewe unawaza kutafakari uzuri wa Mungu, mwenzako anawaza kitu kingine cha tofauti. Nafsi haziwezi zikaenda pamoja. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imevurugika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lile anguko lilisababisha ndani ya moyo wa Adamu akatoka mwanamke, akatoka. Kwa hiyo ukawa ni mchakato, uadui ukaingia. Sio tu hapo, mpaka watu wengine nitakuonyesha huko mbeleni, na mpaka vitu vingine vilivyotokezea. Uharibifu ukaingia na mambo mengine yakaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya ile dhambi ambayo ilifanywa kuanzia hapo. Na nikakwambia sivyo tu, ikasababisha thamani ya mwanamke ikaondoka. So unaona mwanamke aliambiwa ya kwamba sababu umefanya hivi, akaambiwa kuanzia sasa hivi mume atakuwa nani na atafanya nini? Atakutawala. Kwa nini aambiwa atakutawala? Kwa sababu wote walikuwa ni mtu huyu. Mwanamke alikuwa anaitwa Adamu, mwanaume alikuwa anaitwa Adamu.
Inakuwaje ya kwamba sasa hapa anaambiwa tamaa yako itakuwa juu ya mume wako na yeye atakutawala? Maana yake kuna kitu ambacho pia kiliondolewa ndani ya mwanamke. Kiliondolewa ndani ya nani? Ndani ya mwanamke, kwa kule kukubali kudanganywa na nani? Na nyoka. Na uharibifu kaingia na mengine yakaingia. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe nini? Nataka nikuonyeshe madhara yanayotokezea au yaliyotokezea yaliharibu mfumo mzima wa maisha, mfumo mzima wa maisha, mfumo mzima wa maisha. Kama ni simu, tungesema ya kwamba simu imeharibika, mawasiliano kabisa, hakuna sauti, skrini haionyeshi, simu hazipokelewi, yani kila kitu kimevurugika, kila kitu kimevurugika. Ndivyo ilivyotokezea kwenye dhambi ambayo ilikuwa imefanyika kwa ajili ya kile ambacho Adamu aliweza kukifanya. Kwa hiyo tunaona uharibifu kwenye mahusiano ya kindoa, ama ndoa zilivurugika kuanzia hapo. Ndoa zikavurugika kuanzia hapo, maisha ya watu yakavurugika kuanzia hapo, kwa kila kitu kikaharibika. Kwa hiyo sasa ukirudi pale kwenye kitabu cha Yeremia, anasema kwa nini utakaposema ya kwamba nafsi yangu imepotea, kwa nini wengine wawe juu yangu, kwa nini hivi? Anasema ni kwa sababu ya uovu wako na kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu yako yamefunuliwa na visigino vyako vimeharibiwa. Kwa hiyo haya yote kama tukiyaona ni matokeo, kama biashara zimeharibika, kama uchumi umeharibika, kama mahusiano yameharibika, kama mawasiliano yameharibika, kama uumbaji umeharibika, kama uzima umeondoka ndani ya mtu, maana yake kama rutuba imeondoka juu ya nchi, maana yake tu kama tunatafuta sababu, lazima tuende ya kwamba sababu ya kwanza ni kisigino kimeharibiwa. Kwa nini kisigino kimeharibiwa? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba sasa, kwa nini kisigino kimeharibika? Kwa nini kucha zimeng'olewa kwenye kidole gumba? Kwa nini unyayo umeharibika? Ni kwa sababu ya dhambi. Tunapozungumza kwa habari ya uponyaji, nimesema uponyaji unategemea, kwa sababu uponyaji kwenye suala hilo umegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, je, adui ana uhalali kwenye maisha yako mpaka kupiga visigino, mpaka kuharibu nyayo, mpaka kuharibu hichi na hichi na hichi? Je, ana uhalali au ana uhalali? Ndio maana Isaya akasema, akazungumza wazi ya kwamba je, mfungwa aliyefungwa kwa uhalali ataokoka? Mfungwa aliyefungwa kwa uhalali ataokoka? Bwana Yesu atusaidie. Okay, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Uko tayari kusikia hichi kitu kigumu? Lakini umewahi kujiuliza swali, wakati mwanamke amekula tunda, alafu mwanaume amletea yule mwanaume tunda, alafu yule mwanaume angekataa, akakataa kula lile tunda, kitu gani kingetokea? Mwangalie jirani yako, mwambie kitu gani kingetokea? Yule mwanamke ameleta yeye, aisee, ndo hili hapa. Nini lile tunda, haya hili hapa. Ameng'ata. Akaenda kumpa, haya na wewe mwanamke akalichukua. Adamu akachukua akasema sitaki. Au akamwambia hilo sitaki, Mungu alikataza hilo. Tusile. Kitu gani kingetokea? Unene? Nasikia sauti sijui ya manunguniko. Unasemaje? Ingefutwa kwenye uso wa dunia, tungekuwa wanaume wote. Kitu gani kingetokezea?
Wewe uko kwenye darasa la watumishi eh? Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kingetokezea pasingekuwa na anguko? Pasingekuwa na nini? Pasingekuwa na anguko. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni kitu hichi, au wawili wote wanakuwa kitu hichi, anakamilisha mtu. Adamu, ndio maana mwanamke alipokula hakuwa uchi. Ameng'ata tunda, nguo zake hazikukimbia, yani hakuwa uchi, hakuona, yani hakuwa uchi, ama utukufu wa Mungu haukuondoka. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, mwanamke alipokula lile tunda kang'ata nga, na alikuwa mbali na inaonekana alikuwa mbali na nani? Na Adamu. Inawezekana Adamu alikuwa hapa, afu mwanamke alikuwa anazurura kule mwishoni. Kaenda kukutana na nyoka, na nyoka akapitia pale, kaambia ese hili hapa. Kamuonyesha, angalia jinsi lilivyo zuri na nini, akaangalia limeiva vizuri. Akadanganywa, akala. Alafu akaanza kulibeba. Adamu, damu. Adamu asingepokea, asingekula, pasingekuwa na nini? Pasingekuwa na nguvu. Kwa nini? Sasa hii ndio ujue thamani ya mwanaume. Mwangalie jirani yako, mwambie hii ndio ujue thamani ya mwanaume. Mwangalie usoni, mwambie hey, ujue thamani ya mwanaume. Sio kana kwamba wangefutwa juu ya mwanawake, wangetolewa juu ya uso wa dunia. Lakini lile anguko lisingetokezea. Na wala wasingejiona wako uchi. Kwani kwa sababu kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kimewekwa ndani ya huyu mmoja tangulizwa ambacho kilikuwa kinabeba. Kuna kitu ambacho kilikuwa si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Adamu kwenye ile operation ya mtengano kati ya sasa huyu mwanamke kutolewa ndani ya mwili wa nani? Wa Adamu. Mwanaume alitolewa mbavu ngapi? Oh? Mbavu ngapi? Mbavu moja. Kwa hiyo mbavu moja ndio akafanywa mwanamke. Aise. Mwangalie mwanamke alivyo. Kama mwanaume huko hapa mgeukia mwanamke aliyoko mwangalie, yani huyo ni mbavu moja. Yaani mbavu moja tu ndio. Kwa hiyo mwanaume, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kitu gani na kuonyesha madhara ya dhambi yalivyosababisha hayo yote? Kwa tuangalie tunaona nini kwenye mfumo wa maisha yetu kiuchumi, kwenye maeneo hayo yote, kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, kwenye nafasi kwenye ulimwengu wa mwili na nafasi nyingine. Hayo yote unayoyaona ni matokeo sasa ya anguko au ni matokeo ya dhambi? Ni matokeo ya anguko au ni matokeo ya nini? Oh, mguu wangu nimeona kisigino changu kimechanwa chanwa. Kitu gani kimesababisha kisigino kichanwe? Dhambi. Oh, nimeota ndoto kwenye mguu wangu, nilikuwa nimevaa viatu, mara kiatu changu kikaondoka kimoja, natembelea kimoja. Kilichosababisha ni nini? Dhambi. Kilichosababisha ni nini? Ni dhambi. Ili kuweza kutoka, nimesema kuna njia ngapi? Mbili. Je, mfungwa aliyefungwa kwa uhalali ataokoka? Kwa hiyo kuna watu ambao wamefungwa kwa nini? Kwa uhalali. Mfungwa aliyefungwa kwa uhalali. Kwa uhalali maana yake ni nini? Maana yake Ibilisi amepewa nafasi.
Na alipopewa nafasi kwa njia ya dhambi, maana yake Ibilisi akapata uhalali. Kwa hiyo kama umeshikwa uchumi, kama umeshikwa kwenye maeneo mengine yote, maana yake mlango ambao ulitumika Ibilisi anao nini? Anao uhalali. Kwa hiyo wewe ni mfungwa, kama umefungwa, kama umeharibiwa kisigino, kama umeshikwa hichi na hichi, kama miguu yako imefungwa, kama miguu yako imekatwa, basi imekatwa Ibilisi akiwa na nini? Anao uhalali. Na hakuna kitu kigumu kama kushughulika na kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa kina uhalali. Mfano, niliwahi kukutana na mtu mmoja, yeye ni msichana, hajaolewa, lakini alikuwa anateswa sana na ndoto za majini mahaba, na kule kuteswa kuliongezeka sana maisha yake sana, yani sana. Kilala naota ndoto, nakutana na watu hivi na hivi, fanywa hivyo. Akaokoka. Wakati nakutana naye ameokoka, lakini ndoto ziko pale pale, ziko pale pale. Nikazungumza naye, aliponieleza akaniambia, mtumishi, hii hali imekuwa ikinitesa muda mrefu. Kwa nini hali hiyo inakutesa? Sijui. Umeenda kwenye maombi? Nasema ndio. Akaniambia nimeenda kwa mtumishi fulani, nimeenda kwa mtumishi fulani, nimeenda kwa mtumishi fulani, nimeenda kwa mtumishi fulani, nimeenda kwa mtumishi fulani. Sawa, nimeombewa. Lakini huyo mtumishi akitoa muda kuniombea sana, yani nikiombewa sana, hiyo siku kwenye ndoto itakuwa sana. Kaya anambia ya pili. Lakini sio tu itakuwa sana hivyo, itakuwa sana na nitaota ndoto niko na huyo anayeniombea. Kaambia ndio hivyo. Kwa hiyo ukiombewa unamuota huyo mtu. Ananiambia eh. Kaambia sasa mama, sikuombei. Nenda kumuomba Mungu. Swali ambalo nilikuwa ninajiuliza, kwa nini akiombewa sana iwe sana? Tafsiri yake ni nini? Yaani shetani anakuambia ukiomba sana anakuambia unitue, huyu ni wa kwangu. Yaani huyu ni wa kwangu. Yaani ngoja nikuonyeshe ya kwamba ni wa kwangu, omba. Naomba sana, afu inakuwa hivyo sana. Sasa anaanza kueleza hivi na hivi, hilo swali likaenda nalo mbele za baba. Nataka kujua kwa nini akiombewa kwa hivi, akiombewa inakuwa hivi, akiombewa inakuwa hivi. Sasa kuota ndoto hivyo, ananieleza ya kwamba nimeombewa hapa, nimeombewa hivi, naota hivi. Shida sio za hao unaowaota. Shida aina ya ufalme ulioko wewe ndani yako. Oh, siku moja nimeota nimelala na nanile yule mtumishi mkubwa yule ambaye amekufa juzi juzi kati hapa. Hata kukujua hakujui. Bwana Yesu atusaidie. Baba wa watu yuko kwa Marekani. Hilo ni roho lilioko ndani yako ndio linakutesa. Lakini imekuwaje? Wakati ninaomba, nikaomba, nikaomba, Mungu akaja akanisemesha. Akanisemesha tena very clear ya kwamba mwaka fulani alienda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, mganga alimwambia alienda kwa lengo hili na hili. Na mganga akamwingiza kwenye chumba, akaambiwa avue nguo zote, akapewa wale konokono wa baharini, wale warefu fulani hivi.
Akaambiwa afanye kitu fulani mpaka na akafanya hivyo. Afu ibilisi akafuta ule ukurasa. Hakuwa anakumbuka chochote tena. Kwa hiyo Mungu akaniambia shida ilikuanzia hapo. Shida ilianzia hapo. Kwa ile siku nakutana naye sasa na ujasiri, nikampigia simu nikamwambia njoo sasa leo tunaomba. Wakati sasa tunaomba, kwa hiyo nikamwambia kwamba kuna siku fulani hivi na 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 hivi. Akaniambia ndio. Tena akashtuka, hey, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nikamwambia ulienda kwa mganga ukafanya hivi na hivi. Akaanguka chini, mapepo yakalipuka. Mapepo yamelipuka sasa, we acha mke wangu. Tena aliongea Kiingereza, don't touch my wife. Yaani ile imeweka mkono, we usiguse mke wangu. Mapepo yalikuwa na hasira, yani mpaka yanalia, yani yanalia, mwache mke wangu, usimguse. Usimguse. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Yule dada, okay, baadaye nikaomba yale maroho yakatoka, tukavunja lile agano na lile patano ambalo walikuwa limeinjiwa hapo. Kwa hiyo akatoka, akaenda zake, ameshakuwa huru. Sasa kuwa huru, ndoto. Je, ataota nini? Hiyo siku naambia mtumishi, naambia nimeota. Nasema Mungu wangu. Umeota? Umeota nini? Niko nyumbani. Ukaja. Kanikuta nimekaa kitandani. Sema Bwana Yesu. Umekuja na mkufu wa dhahabu. Mkufu wa dhahabu. Alafu ukanivalisha, nikasema haleluya. Alafu nikashtuka kwenye ndoto. Nikasema yes. Akafunguka kuanzia siku hiyo na akapata mume, akaolewa, maisha yakawa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, mfungwa aliyefungwa halali? Kwa hiyo kuna kufungwa lakini umefungwa kwa uhalali. Umefungwa lakini umefungwa kwa uhalali. Sawa, kuna kufungwa kwingine, kuna kukatwa mguu kwa kuonewa, kuna kushughulikiwa visigino kwa kuonewa, lakini je, mfungwa aliyefungwa halali ataokoka? Kwa sababu sehemu nyingine anasema kwamba wametegewa mtego njiani kwenye kitabu cha Ayubu, na mtambo ukaingia kwenye nini? Kwenye kisigino. Ile alitegewa mtambo njiani. Vingine havielezi kwa habari ya dhambi. Ndio maana kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya kwanza mstari wa 3 anasema Yuda amehamishwa, katolewa kwenye nafasi kwa sababu ya kuonewa. Yuda anakaa kati ya makafiri. Yuda haoni raha, ameonewa. Kwenye ishu ya kushughulika na kuonewa kwako na shetani ni kitu kingine. Na ukiona kitu kimeng'ang'ania, maana yake kinang'ang'ania sio kwa sababu umeonewa, kwa sababu kina nini? Kina. Kwa hiyo hapo hauwezi ukakemea, kwa sababu dawa ya deni sio kukemea. Dawa ya deni ni kufanya nini? Na kulipa ni mpaka senti ya mwisho. Kuna vitu vingine ni rahisi sana kuingia, lakini ni rahisi sana kutoka. Rahisi sana kuingia. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za nani? Za Bwana. Uovu kule kwenye Yeremia pale anasema uovu wao mwingi, asemi tu juu ya dhambi. Maana anasema juu ya uovu. Na ukumbuke kanuni za uovu. Uovu unatengeneza aina ama unatengeneza mfumo. Uovu unatengeneza mfumo, aina ya maisha, aina ya tabia. Ndio maana Mungu kwenye kupatiliza asa akapatiliza wana maovu wa baba zao, kizazi cha kwanza hata cha nne cha wale wamchukiao, lakini atarehemu maelfu elfu wale wanaokuja mbele zake. Anapatiliza maovu wana kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Uovu. Uovu unaosemwa pale unafanya nini? Hebu soma hii hapa, malizia hii hapa, sura ya 5 mstari wa 20, Sura ya 5 Yeremia 25. Tumalizie hapa. Unafanyaje wakati ugonjwa ulioko kwako ni matokeo ya kisigino chako kuharibiwa na ibilisi amepata uhalali kwa sababu ya dhambi, au amepata uhalali kwa sababu ya uovu? Kwa sababu anasema ya kwamba wametenda, baba zake wametenda dhambi, yeye hayupo, lakini watoto wamechukua maovu yao. Na kule kwenye ile sura ya 13 Yeremia ule mstari wa 22 anasema kwa sababu ya wingi wa uovu. Umefika 5:25. Hebu soma. Maovu yenu yamegeuza haya. Dhambi zenu zimezuia nini? Mema msiyapate. Angalia, uovu umegeuza. Nini maana kugeuza? Kubadilisha mfumo. Maana uovu umeenda kubadilisha mfumo wa mema, kubadilisha mfumo wa maisha, kubadilisha mfumo wa afya zao. Maovu yamebadilisha. Hapo ndipo nasikia kwamba huyu mtu kuna anaumwa nini? Anaumwa TB na nani fulani anaumwa TB na mwingine akaumwa TB na mwingine akaumwa TB. Ama unasikia kwamba huyu mtu kwao wakiolewa hawaishigi na waume, mume anakuwa hivi, mume anakuwa hivi, ama akioa aishi na mume inakuwa hivi na hivi. Maana yake mfumo unabadilishwa.